Tukiachana na taarifa hiyo, chama cha wahariri humu nchini kimehimizwa kuwa mstari wa mbele katika kubuni sheria endelevu zitakazoimarisha utendakazi wa wanahabari. Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula amesema kuwa taaluma ya wanahabari inakabiliwa na changamoto ibuka zinazofaa kushughulikiwa kupitia mifumo wazi. Alithibitisha kuwa bunge hilo linaunga mkono wanahabari unaounganisha jamii mbali na uhuru wa vyombo vya habari na uadilifu. Mwandishi wetu Samuel Ngoya anatuarifu kwa kina.
Chama cha wahariri humu nchini kimeandaa kongamano lake la kila mwaka jijini Mombasa ili kukadiria hatua muhimu zilizopigwa huku wakikumbana na changamoto za kimtindo zinazoibuka kiteknolojia. Ni hapa ambapo rais wa kongamano hilo Zubeida Koome alizungumzia masikitiko ya chama hicho kuhusu hatma ya kijamii na kiuchumi ya taaluma hiyo, akitoa wito wa mikakati ya haraka kuwekwa kuinusuru.
Discussions are underway at the ICT Task Force regarding the creation of a media diversity and sustainability fund supported by the media owner. We call upon the government to enact this fund, enhancing journalism's resilience.
The collapse of a media house of that size has serious ramifications on the journalism of this country, or the media relations of this country, and above all, jobs will be lost.
Waandishi wa habari wako makini katika uhabarishaji wa umma na kuwajibisha walio madarakani. Hata hivyo, wanakabiliwa na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na shinikizo la kuzalisha maudhui kwa haraka, udhibiti na ukandamizaji na haja ya kudumisha uhuru wao na usawa. Kwenye hotuba yake kwenye ufunguzi wa kongamano hilo la siku 4, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula alisifia hatua zilizopigwa katika sekta hiyo na kusisitiza haja ya kuwa na mbinu zitakazokuza udhabiti wa sekta hiyo.
We urge you to leave your journalists, your editors and your broadcasters the freedom to inform the country fairly.
Wetangula alidhibiti kuwa bunge litaunga mkono taaluma hiyo, akiwahimiza wakuu wa mashirika ya vyombo vya habari kudumisha uadilifu.
Must be part of the change agents that Kenya needs, be the change agents that our region needs, disseminate the good news, shared values, shared experiences, shared innovations, and I can assure you, as your speaker, any law that comes to Parliament to improve your lot, I'll be your champion.
Samuel Ngoya, Mtazamo wa Tandao.